Mbali kabisa unaweza ukasikia. Naam, tayari msafara huu ambao unamleta Tundu Lissu umekwisha kufika hapo, na kwa kawaida ndani ya gari hilo ndilo ambalo Tundu Lissu huletwa hapa, na escort nyingine ya maofisa hawa wa jeshi la magereza ambao na wenyewe wamekwisha kufika hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanasimamia taratibu hizo zote kama ambavyo inahitajika. Naam. Tayari wamekwisha kujipanga hapa maofisa hawa jeshi la magereza ambao wamefika hapa na Tundu Lissu, na mara baada ya kuhakikisha taratibu zote za kiusalama zimekaa sawa, basi taruhusu Mheshimiwa Lissu kushuka hapa na kuelekea ndani.
Tuendelee kusikiliza matangazo. Kesi mbele ya Mheshimiwa Jaji Phillips inaendelea. Miscellaneous Civil Case number 53153 ya mwaka 2025, Hydrox Industrial Service Limited dhidi ya CRDB Bank na wenzake wawili.
Kinachosubiriwa sasa ni suala tu la Tundu Lissu kushuka kutoka katika gari hiyo ambayo imemleta hapa mahakamani
Pandishe ghorofa ya pili, chemba namba 10, mbele ya Mheshimiwa Jaji Phillips. Hydrox Industrial Service Limited dhidi ya CRDB Bank na wenzake wawili.
na kuwa tayari kabisa kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo,
Pandishe ghorofa ya pili, chemba namba 10, mbele ya Mheshimiwa Jaji Phillips.
criminal case namba 1960, na mlango umekwisha kufunguliwa na bila shaka sasa Mheshimiwa Lissu ama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anakwenda kushuka na amekwisha kushuka hapo, na kama kawaida anachukua hapa sehemu ya nyaraka zake ambazo kwa kawaida amekuwa akitembea nazo, akiwa amepiga shati lake jeusi na akichukua nyaraka zake zile ambazo amekuja nazo hapa na tayari kabisa kwa ajili ya kuingia, na anaelekea sasa ndani kwa ajili ya kusikiliza shauri hilo kumhusu. Na amekwisha kuingia sasa ndani Tundu Lissu, na gari hiyo ambayo imemleta sasa ina endelea na taratibu nyingine sasa hapa za kiusalama kwa maana ya kuhifadhiwa, na magari mengine ya maofisa wa usalama ambao wamekuja hapa kama sehemu ya eskoti ama msafara wa kiusalama yanakwenda kuchukua nafasi zao kwa ajili ya kusubiri taratibu nyingine sasa za ndani.